Karibuni sana tena, tunaendelea na kipindi chetu cha The JoFa Media. Kama mnavyojua, tulikuwa na kipindi leo kujifunza juu ya afya na sheria za nchi ya Marekani. Hapa tuna mzee wetu kwa majina anaitwa Ebasumba, ni mchungaji wa kanisa la Grace Nazarene Church.
Grace, Grace na.
Kwa hiyo mzee, kufuatana na mpangilio wa vipindi vyote vya leo, umeonaje? Kitu gani umejifunza kipya?
Kwa kweli kitu cha kwanza nashukuru sana katika kuja kupata mwaliko kwa semina hii. Imekuwa ni semina nzuri, sababu licha ya kwamba mambo yamekuwa mengi sana na yalikuwa maswali yalikuwa mengi ya kupata majibu, ila tunategemea kwamba yatasaidia. Na hasa hasa kuna mambo mengine ambayo yanagusa maisha yetu yametusaidia sana. Tumepokea
Na kipindi kipya ulifurahia sana ni sheria za nchi au afya?
kipindi cha afya sana, kimenifurahisha kwa sababu ndio maisha yangu hasa.
Ndio.
Yale mengine ya sheria ni vitu mtu anajikita, lakini mambo ya kuhusiana na vyakula na vinywaji nimepata elimu mzuri sana, na ningeomba waendelee sana kumultiply kazi ama huduma kama hizi kwa jamii.
Sasa hivi baada ya mafunzo haya una message gani au taarifa gani utawapa washiriki wako wa kanisa?
Mimi kwa washiriki wangu kwa kweli nitajitahidi kwa yale ambayo nimechukua notes hapa ili nipate kuwafundisha, kuambia machache yayo ambayo nimekwenda kupokea ili na wao yaweze kuwasaidia katika maisha yao.
Na najua kuhusu swala la COVID-19, sisi wa Afrika tuna maswali mengi sana juu ya COVID-19. Na baada ya mafunzo ya leo kuna kitu fulani ambacho umegeuza kuhusu mambo ya COVID-19 au corona?
Kwa kweli kuhusiana na corona, corona ni ugonjwa ambao tumesikia kwamba hujulikani ulianzia wapi na utaishia wapi. Na ni kitu kutoa, ni kama vile tahadhari kila mtu yeyote yule ambaye afahamu kwamba tuko katika ulimwengu na sasa ulimwengu kumeingia kitu kingine, virusi vingine ambavyo hatujui vitaishia wakati gani. Kwa hiyo kila mtu awe kwa makini na ajaribu kufuata zile sheria za kiafya.
Asante sana. Na kuhusu chakula una message gani ambayo unaweza ukawaambia watu ambao wanatufuata leo?
Kuhusiana na vyakula, ni kweli kuna vyakula vingi ambavyo tunakwenda kununua, wakati mwingine niseme kama kiujinga ujinga hatujavielewa. Kumbe kuna vyakula na samaki na nyama ndani yake mna vitu vimeingizwa vya kemikali vya kuweza kuharibu maisha yetu. Kwa hiyo tujikinge sana na vyakula kama hivyo. Tujaribu kurudilia hata vyakula vya asili, maboga boga. Tusione kwamba wakati unakula vile vyakula majani majani kwamba wewe ni mshenzi. Hapana, ndio utaalamu na ndio maisha yetu. Vile vingine ambavyo tunaviona kwamba ndivyo vilikuwa
Na najua tunadharau sana sombe.
sombe tunaidharau, kumbe ndani yake ndio mnakuwa maisha yetu. Kwa hiyo hicho ndio naweza kushauria watu. Sisemi kwamba msikate, lakini usione kwamba vile vyakula vya kizungu na nyama na hata samaki zingine ambazo tunakwenda kununua katika zile soko zetu za Makinuka zinatembea zile samaki zina ndani yake mna makemikali, licha ya kwamba zile ambazo ziko sawa sawa zinaweza kuwa na bei ghali kabisa. Tujitahidi kuangalia vitu kama hivi.
Na swali la mwisho ni kuhusu pombe. Najua pombe nyinyi kama Wakristo mnakataza pombe, lakini tunajua kama pombe ni muhimu kidogo, nusu ya pombe. Wewe unasemaje kama kiongozi wa dini au mchungaji, pombe kidogo ni kosa au vipi kiafya?
Unajua pombe ni pombe, ndani yake unywe kidogo unywe nyingi ni pombe tu, na asili yake inabadilisha mtu. Unajua pombe asili yake inakwenda kuchange mind, yani akili za mtu, ule utu, ile control ya mtu. Mtu ni kuheshimu ile control yake, lakini wakati unapotumia pombe moja kwa moja unachanganya ile akili yako na control yako inayumba, mpaka utaanza kuongea maneno mengine, wataanza kukushangaa. Kwa hiyo ni kitu cha kuweza kuachana nacho, kwa sababu upate kuishi katika ile maisha yako. Watu wanapokuona waseme huyu ndiye mtu fulani. Watapokuona jinsi ambavyo unaendelea kutembea unayumba yumba, vitu vingine vinakosesha mtu hata heshima yako.
Ndiyo.
Pombe si mzuri, tuachane nayo.
Ni kweli kabisa. Asante sana kiongozi wetu wa kanisa, tunashukuru. Hapa tulikuwa na pastor au mchungaji wa kanisa la Grace Nazarene hapa Nashville, Tennessee.
Grace Nazareth.
Tunatangaza live kutoka Nice. Ni shirika la wakimbizi hapa Nashville, na huyu ni mchungaji wetu, na mimi kwa jina naitwa Alimasi Anzuruni, wengine wananijua kwa jina la Zaire.
Na kuna mama mwingine ambaye nitamuuliza maswali kidogo naye nimuulize kuhusu program za leo. Can I have one second, please? Yeah. Asante sana.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Just. Yeah, we are live, at the JoFa Media.
Yeah.
We just have two or three questions to ask about the service today. I know we talk about COVID-19, we talk about regulations, and we talk about healthy food. Did you learn anything new here today that you didn't know before?
Absolutely, yeah. I have learned about some misleading conception about food and how to be healthy, also about COVID-19, which is I didn't know before until today presentation.
Okay. Okay, that's a good thing.
Yeah.
And I forgot to ask your name. I'm sorry. My name is Rex Anzuruni. So what's your name?
My name is Zainab. I'm intern at NICE.
Okay.
I work in benefits departments.
Okay.
Yeah, and it's a pleasure today to be here.
All right.
Yeah, assisting in this meeting.
Okay. Okay. And about the food, did you learn anything new that you didn't know before about the food?
Yeah. I learned that we have to exercise in order to be healthy, to consume food such as vegetables and fruits. Because I used to know that consuming, if you want to be healthy, you have to consume like more meat than vegetables and fruits. But since I like to have a balanced diet, it's really good. Not too much meat and not cutting off meat at all.
All right. Do you consume, I'm sorry to ask this question, but do you consume any alcohol?
No, I don't at all.
You don't? But do you know that, it's good for your health too, right?
No, I didn't know that.
Okay. All right. Here we have Zainab.
Zainab.
Are you originally from Nashville or from
No, I'm originally from Morocco.
Morocco? So what's your main food in Morocco?
Yes. Basically, we rely a lot on bread, carbs, a lot of carbs.
Bread. Okay. Okay.
But the thing is, back home, people have a lot of things to do outside.
Okay.
So even if they consume a lot of carbs, and mainly, the main dish is supposed to be made from carbs, either rice or bread.
Mm-hmm. Carb. Okay. Bread.
But most of the time, we have bread on the table.
Bread.
But because they work outside, it doesn't affect them a lot, even if they consume a lot of carbs.
Okay.
But when, for example, when they come to a European country and they consume a lot, they spend most of the time just watching TV, consuming a lot of carbs.
Mm-hmm.
They get sicknesses, which is really bad.
Okay. And do you find it easy in Nashville to find your healthy food, especially the bread that you used to eat in Morocco?
Yeah. Actually, no. When I came to the USA, I start reading labels on the back of the things that I buy.
Mm-hmm. Okay.
So I prefer to avoid anything more than 5 grams of sugar.
Mm-hmm.
And some of the things that I prefer buying, like organic. I know organic things are very expensive and not a lot of people can afford that. So I try just to stay away from unhealthy sugar or added sugar.
Okay.
Most of the time, added sugar. Regarding bread, I like to consume brown bread, whole wheat brown bread.
Okay.
Yeah.
But for people like me that like, to drink tea all the time, and I always want to have my sugar in that tea, what can I put instead of sugar so that I will be healthy?
Oh, okay. I personally, I don't use sugar.
I shouldn't be drinking tea?
I personally don't use sugar at all.
Okay, all right.
But there is always an alternative way to use sugar or sweetness.
Mm-hmm.
There is honey.
Honey. So instead of tea, we sugar, we have to put honey.
Yeah, honey. It's yes, honey, raw honey.
Okay. Okay.
Okay. It's a good source of sweetness if you're looking for sweetness.
Okay. All right.
There are other sweeteners That like I forgot the name, but there are some sweeteners are organic, and you can use them instead of sugar.
Organic.
There is maple syrup, organic. You can use it also. I think that's the three things that are alternative to sugar.
Okay, so my last question that I have, I'm from Congo. Do you have anything that you know about history between Congo and Morocco? Do you know anything about something that connects those two countries?
I know the language.
The language, French.
We both speak French.
Okay, that's it?
That's it.
Oh, so you don't know anybody named Mobutu Sese Seko?
Probably the president of Congo.
He used to be the president of Congo.
Yeah, yeah.
He died and he's buried in Morocco.
Oh, really?
Yeah.
Oh, I didn't know that.
So that we have a connection. We have our body. You have our body there, you know. All right. Thank you very much for your time.
Yeah,
We are live on the JoFa Media, so it was good to have you here.
yeah.
And thank you so much.
Thank you, thank you guys. Thank you so much.
All right. Thank you.